Na mtazamaji, karibu tena. Wasimamizi wa mradi wa LAPSSET wamezuru kaskazini mashariki mwa nchi na kuelezea kujitolea kwao kufanikisha mradi huo licha ya changamoto za usalama zinazokabili eneo hilo. Mkurugenzi mkuu wa mradi huo Stephen Ikua akizungumza eneo la Modika, kaunti ya Garissa, amesema mradi huo umegharimu serikali pesa nyingi na hivyo hakuna budi ila kuufanikisha kwa manufaa ya taifa. Hamza Yusuf ameandaa taarifa ifuatayo.
Mradi wa LAPSSET, mradi ambao unapaniwa kufungua uchumi baina ya mataifa ya Kenya, Ethiopia na Sudan Kusini. Mradi huu unajumlisha ujenzi wa barabara ya kisasa, viwanja vya ndege na bomba la mafuta, yani pipeline.
Basi utaleta mabadiliko makubwa sana na kuleta matumaini makubwa sana kwa watu wetu upande wa northern part of Kenya. Kwa hivyo ni mradi ambao sisi tuna imani kama shirika la LAPSSET tukishirikiana na wenzetu hawa wa kutoka bandari ya Mombasa, Kenya Ports Authority, na yale mashirika mengine yote ambayo tunahusika katika kuendesha shughuli hii, tumejitolea muhanga kuhakikisha mradi huu umefanikiwa.
Hatua ya kwanza ni kukamilisha bandari ya Lamu kwa mujibu wa msimamizi wa bandari hiyo Vincent Sidai, na tayari mpango huu ushakamilika.
Tunaanza kupokea mizigo. Tumekuwa tukipokea mizigo ambazo zinaenda nchi zingine ambayo ni transshipment, lakini sasa tunapokea mizigo vile vile ambazo zinakuja hapa nchini.
Msafara wa ukaguzi wa mradi wa LAPSSET kaskazini mashariki mwa taifa ulianza wiki iliyopita. Mwenyekiti Hassan Mbogo amesema mradi huu utakamilika kwa wakati ufaao.
Maendeleo yote ambayo imefanyika katika Jamhuri ya Kenya yalianzia katika Port of Mombasa, ikafuata hiyo railway mpaka Malaba. Kwa hivyo kila pale railway ilipita, basi kumekuwa na maendeleo makubwa sana, na hawa viongozi watatu wakataka kuleta mwamko mkubwa wa kiuchumi, kufungua maeneo ya pande za kaskazini mwa Jamhuri ya Kenya ambao ni kuanzia Lamu kuja Garissa, Isiolo, Marsabit na kwenda mpaka tushikane na Moyale huko tuingie Ethiopia.
Changamoto za usalama za eneo hili ambapo mashambulizi yamekuwa yakiwalenga wafanyikazi wa mradi huu ulijadiliwa kwa kina. Tayari walifanya kikao na wakuu wa usalama kaunti ya Lamu na Garissa kujadili swala hilo.
Hii ni changamoto kubwa kwa mradi wa LAPSSET kwa sababu tumekuwa tukijaribu kuanzisha hizi barabara ambazo ni barabara muhimu, na tumekuwa na hiyo changamoto ya usalama hapa na pale, lakini ni jambo ambalo serikali imeipatia kipaumbele.
Ni kipi kimekamilika kufikia sasa na je, mradi wa LAPSSET unagharimu pesa ngapi?
Bajeti mzima ya Kenya inaweza endesha hiyo mradi. Naongea juu ya 3 trillion, 3.2 trillion.
Ni habari njema hasa kwa wanaoishi maeneo ya Lamu, Garissa, Isiolo na Marsabit, kwani ndio wanaotarajiwa kufaidika zaidi.
Hii mradi sio ya serikali. Hii mradi watu ya kwanza kufaidika ni wananchi wale pahali mradi inapitia. Tukiweka mradi kama hii, tutapata shule, tutapata maji, tutapata ile services za serikali ingetaka kuwapatia. Kwa hivyo hii mradi wananchi waichukue kama ni mradi yao, sababu inakuja kuinua maisha yao.
Lakini pia kuna hatari inayowakodolea macho.
Kaunti lazima ijikakamue kujua vile inaweza kujikinga. Siku hizi kuna mambo mengi, kuna hali ya hatari ya ukimwi na magonjwa mengine ambazo inasambazwa na wananchi. So lazima kuwe na proper controls that watu wakikuja hiyo area, wakikaa pale watakaa namna gani, tunachunga, tunahakikisha kuwa hiyo biashara haitakuja ku affect maisha ya wananchi wetu.
Kwa sasa msafara huu upo maeneo ya Isiolo na Moyale kwa vikao zaidi ili kuboresha mahusiano. Hamza Yusuf, KTN News.